Men.
Mpumbavu peke yake huwa hajali watu wakimwacha,
It's only a fool that does not care when people leave him.
lakini mwenye akili lazima ajiulize kwa nini hao watu wameondoka.
People with understanding must ask themselves, why these people are leaving me?
Watu wanaweza wakakuacha kwa sababu muda wao umeondoka, sio muda wa kuwepo hapo tena.
People can leave you because their time is due.
Kile Mungu alichowatuma kufanya kwenye maisha yako kimeisha,
That what God sent to do in your life is done.
wala usiwang'ang'anie.
Don't keep them.
Unaambia Mungu asante hadi hapo waliponifikisha.
Tell God thank you until why they've taken me to.
Watu wanaweza kuondoka kwenye maisha yako kwa sababu wameshambuliwa.
People can leave you because they are attacked.
I say, I'm telling you, ziko ndoa ambazo zilivunjika na mahakama ikapiga muhuri ya kwamba hawafai waachane, lakini kwa kweli ndio watu walikuwa wanaongoza kupendana.
Nakwambia, their marriages are broken and they're divorced, but these people loved each other.
They were spiritually attacked. Hujasoma andiko?
Walipata mashambulizi ya kiroho.
Wakupendao wamekuacha, wamekusahau, hawakukumbuki.
Those who love you have left you. They have forgotten about you. They don't remember you.
Ni watu wanaokupenda lakini wanakuacha, wanakusahau, hawakukumbuki, hawakupi kitu chochote.
The people love you, but they leave your side. They forget about you. They don't remember you. They give you nothing.
Miungu inachofanya ni nini?
What the gods do,
Inatenga watu na watu wao wa karibu, watu ambao ni msaada wao.
they separate people from people who can help them.
Kama ni kwenye ofisi, mtu anajisikia tu from nowhere, I am ready to resign.
If in an office someone said kwamba haijalishi lazima niache kazi, they ask, what's the problem?
Wanamuuliza shida ni nini? Sema, I have to change my mind.
Say no, nabadilisha.
Mazingira, hata nibadilishe mazingira.
I'll change the environment of work.
Amebadilisha, ameenda wapi? Hana anapoenda.
You change it. Where do you go? Nowhere.
Ana mwelekeo wote? Hana.
Is there any direction? No direction.
Kaamua tu kuacha kazi, kaamua, manake ametengwa na watu wa msaada wake.
He just decided to resign. That means he's separated from the destiny helpers.
Kama ni kanisani, anakuja anasema nimeacha kanisa kuanzia leo.
If the church, he comes to say, from today, I quit church.
Unamtangazia nani?
To whom do you announce this?
Umeshatengwa na miungu.
You are separated by these gods.
Si mlikuwa mnaona hapa, nafikiri ni siku chache nilikuwa namwombea dada mmoja, pepo likasema tumemzuia asije kanisani, au hamkusikia?
You saw a few days ago, the demon said that we stopped her from coming to church.
Wangapi walisikia? Mizimu ndo kazi yake hiyo.
Then the work of the ancestral spirits.
Tumemzuia asije kanisani.
We stopped her from coming to church.
Wewe naye umemfuata tena ya nini hapa?
So now you have come here. Why so?
Na ndio maana mshirika akishashinda miungu,
And that's why when a member overcome gods,
mwendo wake wa kutembea na Mungu unakuwa mwepesi.
his move with God becomes simple.
Hata mchungaji hana mzigo mzito tena kwa hiyo mshirika.
Even the pastor, I've got lesser burden upon this member.
Asilimia kubwa ya washirika wanaosumbua ni wenye mizimu.
Large percent of troublesome members are influenced by the ancestral spirits.
Anaweza akaamka tu asubuhi akasema I don't feel to be in the church.
They can wake up in the morning and say kwamba sijisikii kuja kanisani.
I feel disconnected.
Na sijisikii kuwa na muunganiko.
Wengine wakafikiri ni Mungu anawapa signal.
They think that God is giving them signal.
Wakaacha makanisa wakasema nataka niombee nyumbani. Hivi uko nyumbani unaomba?
They stop church and say, I want to pray at home.
Umeishia wapi mwenzetu?
Do you really pray at home?
Mama wa kiroho. Wewe ulipigwa na mizimu.
You are attacked by the ancestral spirits.
Uliamua kuwa kuhani wako mwenyewe.
You decide to be your own priest.
Nataka Mungu anionyeshe kanisa la kwenda
I want God to show me which church to worship.
ambalo sitapata matatizo yoyote.
That which I won't face any problem.
Naomba nikuhakikishie hilo kanisa liko mbinguni.
Let me assure you, that church is in heaven.
Ngoja ufe, utalikuta huko kwenye karamu ya mwana kondoo.
Wait until you die. You will find that church in the feast of the Lamb.
If gospel is about people,
Kama injili ni kwa habari ya watu,
there is no church to attend.
hakuna kanisa la kwenda kuabudu.
Hata hilo la dini ya bibi yako
Even that church of your grandmother.
lina mambo yake, ni kwamba hujayasikia tu.
And the problem is we have not heard.
Wangapi wamenielewa nilichosema? There are people are roaming everywhere say, I want a church, a genuine church.
Kuna watu wanazurura kila sehemu wakitafuta kanisa.
Sikatai, muombe Mungu akupe ufunuo. But make sure that you are not operating under what we call pride inside. Siwezi kuambia namna ambavyo wako watu wengi hata hapa Mungu amewashindia roho za miungu. Kama wasingeshindiwa na roho za miungu wasingekuwa kanisani leo.
If most of people who were done here, if the spirit of
Bishop, kuna watu wanaweza wakaondoka kanisani kwako, wanakupenda, wanapenda kazi ya Mungu, lakini kilichoondoa hata wenyewe hawajui.
bishop, some people love you, but they can leave your church. But what forced them out is not understood.
Unatuma hadi message, jamani,
You send even messages.
mwanangu niliyokuzaa katika ujana,
My son, that I gave birth in my youth,
katika taabu nyingi, unaandika message kama Paulo.
in great tribulations.
Waraka mrefu.
The long letter.
Anauangalia, anauchionza.
They look at the epistle and then
Babu zake wameinuka.
the grandfathers have raised up.
Kwanza wanamuonyesha babu zake wanamuonyesha kama ana visenti, wanamuonyesha anatafuta shekeli zako huyu.
The grandfathers, if the person has money, are showing they are just looking for your money.
Ana mpango na roho yako.
Alafu ukishaanza kuona namna hiyo, jua ya kwamba wewe una kiburi cha uzima.
They've got no plans with you. When you begin to see like that, you have the pride of life.
Kwa sababu Mungu anaweza kutumia yeyote hata asiyeamini kulifadhili kanisa lake.
God can use anyone, even unbelievers, to finance his work.
Na mchungaji akikufuatilia, jua anaifuatilia roho yako,
And the pastor, if the pastor is following you up, know that it's observing your soul, not your pocket.
sio mfuko wako. Kwa nini unawaza kila saa mfukoni?
Why do you always think about your pocket?
Maana yake moyo wako uko mfukoni.
That means your heart is in the pocket.
Haujaondoa moyo mfukoni.
It's not removed away from your pocket.
Hao watu wanaweza wakaharibiwa. Nimeona watu wameacha kazi,
I've seen people resign suddenly,
yani from nowhere ameamka asubuhi nikiwa na akili timamu, nimeamua kuacha kazi kabisa kabisa.
just in the morning, with my perfect understanding, I decided to quit job.
We. Ndio maana kwenye maisha ya unahitaji watu ambao wakikwambia usigeuke, songa mbele, unamhitaji mtu wa namna hiyo.
This one, this life, you need people can tell you, don't turn back, charge on. You need such people.
Kama utategemea akili zako mwenyewe,
If you only depend on your own thinking,
ni rahisi sana adui kukudeceive.
it's very easy for the enemy kukuhadaa.
Jaribu kuangalia kama watu ambao walitakiwa wafunge ndoa. Naongelea eti mwezi huu wa 4 tarehe 12.
Just imagine, like these people were supposed to wed.
Send off ni Jumanne wiki ijayo.
Send off is next Tuesday.
Na tayari vikao vyote vilishaenda kuahirishwa.
And all the meetings have been cancelled.
Kama wasingepata neema ya kuja na ile deliverance ikafanyika ofisini jana usiku saa 6 usiku, na ile miungu ikawaachilia, leo wangekuwa wanaongelea nini?
If they did not get the grace to come and delivered, and the gods leave them, today, what will they be talking about?
Hao watu wangeachana, wasingeenda kuoana.
These people will not marry.
Na hata kama ilikuwa ni ahadi ya Mungu, isingesimama.
Even if it was the promise of God, it could not come to pass.
Miungu huwa inawavuruga, inawatenganisha watu
God separate people, frustrate people in the office, in churches.
kwenye ofisi, kwenye makanisa. Mtu anafika kiwango fulani, anakaa hapo juu namna hii.
A person reaches a dimension.
Mchungaji mmoja akainuka, Mungu akamuinua, akamuinua, akafika mahali fulani, kanisa inaendelea kuwa kubwa, akamwandikia askofu wake message, nikiwa na akili timamu. We, akili timamu umezitoa wapi? Nikiwa na akili kuanzia sasa nimeamua kuji withdraw. I am going with my ministry. Kama ni kanisa na nini, naomba ulete watu na likabidhi. Ana askofu naye ana moyo wa upendo sana. Akamuita, akamwambia shida ni nini?
And the bishop had a loving heart, called the man and said, what's the problem, sir?
Akamwambia kuna mambo sielewi elewi.
Say, there are things I don't understand.
Kwani wewe unaeleweka?
Are you defined?
Nimeamua tu kwa sasa.
I've just decided for now.
Askofu akaongea naye akamwambia, huu ni msimamo wangu.
The bishop canceled him. He said, this is my position.
Huu msimamo wangu hata mke wangu hawezi kusema kitu.
In my position, even my wife has no say.
Nimeamua mwenyewe.
I decided on my own.
Askofu akamwambia hamna shida.
Bishop said, okay, no problem.
Kama wewe umeamua, nare ndu, nare kisha.
If I've decided, just go. It's fine.
Nenda na Mungu akutangulie.
It's fine. Go.
Akalikabidhi kanisa.
So he submitted the church.
Unajua what happened?
Do you know kitokea nini?
The man died after 2 months.
Yule mtu alikufa miezi miwili baadaye.
He died.
Alikufa.
He thought he was going to fulfill his ministry while he was attacked with ancestral power. They remove him from priesthood so they can kill him.
Alidhani kwamba anakwenda kufanikisha maono yake, walimtoa katika ukuhani ili wapate kumuua.
Ancestral spirits.
Roho za mizimu.
Hizi ndo zinachangia watu kuhamahama makanisa ovyo.
These are the ones.
Anakaa mahali miaka 3, anahama. Anakaa tena mahali miaka 3, anahama. Haelewi anachotafuta nini. Anakaa tena mahali miaka. Who are you? Who are you becoming? Because changing altars is changing destiny.
Wewe ni nani hasa? Kubadilisha madhabahu ni kubadilisha hatima.
Wewe uliza watu ambao wamepita madarasa ya kupita mahali pagumu kwenye madhabahu, watakwambia kuna mahali walipokuwa disconnected hawakuiona kesho yao tena.
Just as people who have passed through classes in altar.
You don't see your future again.
There are times they were disconnected, hawakuona kesho.
Because altars design destiny, altars cover destinies, altars direct destinies.
Kwa sababu madhabahu zinaamua kwa habari ya hatima. Madhabahu zinafunika hatima. Madhabahu zinakamilisha hatima.